Wasichana 15,000 mkoani Simiyu wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanatarajiwa kufikiwa na elimu ya kupinga mimba za utotoni. Kauli hiyo imetolewa na mkufunzi mkuu wa chama cha Girl Guide Tanzania Emiliana Stanislaus wakati wa kuhitimisha mafunzo kwa wasichana 20 yaliyohusu namna ya kupinga mimba za utotoni na kuzitambua haki zao ndani ya jamii. Pasco Michael ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Simiyu.
Ni mafunzo ya utoaji taarifa kwa njia ya ujumbe mfupi yaliyoshirikisha wasichana waliopo mtaani na wanaosoma katika shule za msingi na sekondari kutoka wilaya tatu hapa mkoani Simiyu, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kupinga vitendo vya ukatili.
Mwanamke atakapowezeshwa awe na ujasiri wa kuweza kuthubutu kufanya shughuli mbalimbali, kuwa kiongozi bora, kuwa mbunifu na kuwa jasiri na pia kuwa kiongozi bora katika jamii. Kwa hiyo mwana Girl Guide anayefuzu mafunzo anakuwa na uwezo wa kumudu maisha na anakuwa ni kiongozi bora katika jamii kwa sababu yeye anaishi kanuni na ahadi ambazo tunajifunza, viongozi muhimu ambao tunaweza kukua ni chachu ya maendeleo katika jamii yetu.
Mafunzo haya yamefungwa na afisa michezo wa halmashauri ya mji wa Bariadi Kulwa Mtebe, ambaye amekiomba chama cha Girl Guide Tanzania mafunzo kama haya katika wilaya zilizobaki za hapa mkoani Simiyu.
Ikawa ni ugomvi, sababu atakuwa anauliza kwa nini wengine wamefundishwa, kwa nini wilaya zingine zimeachwa, ingawa kuna vigezo tutazungumza, lakini mtu mpaka aje aelewe inaweza kuleta shida. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba mkipata nafasi karibuni tena kwa siku nyingine, kwa zile halmashauri ambazo zikuweza kupata uwakilishi na zenyewe zipate uwakilishi kutoka kwenu, sio wafundishwe na watu wengine. Mara nyingi watu wafundishwa na mtu mwingine huwa wanasema hawajaelewa zaidi. Kwa hiyo naamini wakifundishwa na watu wa Girl Guide kutoka makao makuu watakuwa wamefaidi zaidi na kujua ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo najua kuna wilaya tatu Itilima, Busega na Bariadi ambazo zimepata uwakilishi, lakini kuna wilaya zingine ambazo zimepata uwakilishi kama Maswa na Meatu na Bariadi DC au Bariadi DC ambazo zimepata uwakilishi. Kwa hiyo kwa hali hiyo basi, kama ratiba itakuwa inaruhusu, kwa siku nyingine karibuni tena kwa ajili.
Washiriki wameyapokeaje mafunzo haya?
Kama mimi msichana nimeweza kujitambua nini cha kufanya katika maisha yangu.
Jambo tulikuwa tunanyanyasika sana katika jamii yetu kwamba sisi hatuwezi kitu chochote, lakini kwa siku ya leo tumeona hao wakufunzi wameweza kutuelekeza vizuri na tunaweza kujiamini na kufanya jambo lolote katika jamii, na kwa hivyo naamini kwamba Girl Guides tunaweza kufanya jambo na jamii yote ikaweza kusifika. Kwa hiyo naomba hata serikali yetu, Mheshimiwa Rais, tunaomba uweze kutusaidia na sisi katika hii Girl Girls tuweze kuonekana na tuweze kuleta maendeleo.
Balozi ninaweza kuhamasisha katika shule mbalimbali, katika mitaa mbalimbali, ili watu wakapate.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Pasco Michael kutoka huko.